Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Tunaendelea, bado tuko na Benard Morrison tukipata majibu ya maswali ya mengi ambayo watu walikuwa wanataka kujua. Saleh Ali Jembe nikiwa na Musa Daud Mateja tukiendelea kuzungumza hapa na Morrison. Kama unakumbuka, Morrison hakwenda na timu Shinyanga. Kwa nini hakwenda? Alisusa. Taarifa zinasema alizima simu, ni kweli? Morrison, you didn't go with the team to Shinyanga, and we had through the rumors, I can say, because now it's you, you can speak, that you didn't go to Shinyanga and you put it off your phone. So that when they tried to get you, it was really difficult. And even we had that you talked to the coach that you are going to the airport, and when he go there, he didn't find you, and he was very angry with you for what you did to him. So now people, they can hear from you.
Yeah, it's true. It's true. And I'm really sorry for not going with the team to Shinyanga. But before that game, I think I was having, if you can see, I was having pains. I was having injury here. So I decided to stay home and treat my injury because that was what the doctor told me. So everyone at the training grounds, they knew that I had injury on my foot, so I didn't have to come for training session. Then I stayed home for maybe 2-3 days before they even went to play a friendly game against KMC that I didn't play because I was still injured. And what happened was, after the game against KMC, they were supposed to go back to the hotel and travel, I think 2 days later. But I've already stayed home for 3 days, and the next 2 days they are traveling to Shinyanga to play a game. And me being a professional player, I cannot travel to play with the team if I have not trained with the team for 3 or 4 days. So I have to stay back and wait for them to go play the game. And when they come back, I can join the team. But they didn't understand. And when the coach came, it's true that the coach called me. He even wanted to see me in his hotel. He told me that they will buy me a ticket for me to go to Shinyanga. I said, okay, no problem. But on a second thought, I got to know that it's disrespect to the other players that I didn't train, but I'm traveling with the team to play a game. And also the team traveled with the bus, but I'll be traveling with flight. It's disrespect. So I decided not to go because if it's me, I will not feel okay. I will talk that the management didn't respect those of us who travel with the bus. So I have to stay home and wait for them to come back to Dar es Salaam. But the next minute, I saw so many calls, so many messages, people saying a lot of things to me on social media. And even I saw the club spokesperson, which is Nugaz, having a video session or an interview showing everybody in Tanzania that my phone is off, they're trying to call me, and that is very unprofessional. I don't even expect him to do that because you are working for Yanga, and Yanga is a big brand. For you to go to the media and tell everybody that the player has put off the phone, it's not professional.
So you being a media officer for the club, at least you can, if you don't know the player is injured, you can still defend the player outside to tell people that maybe the player is not fine, there's a problem here and there, to defend the player. But you go out there to embarrass the player, that the player is putting the phone off, the player doesn't want to travel. You're trying to tell the supporters and everyone in the country that I don't want to play for the club. And that is not good. So for me, my reason for not traveling with the team is not because I don't want to play, but it's because I was having a problem on my foot. And after that, I can't go and play for the team if I am not fit. So that is my reason.
Did you get the chance to talk to Nugaz?
No, for me, I'm a kind of person who doesn't talk too much to people if they do wrong things, because Nugaz is not a child. He knows what is good and what is wrong. So if Nugaz can go outside to defend the club, why can't he go outside and defend me? But he went outside to tell the people that my phone is off, I don't pick up any calls, this and that. So it means he doesn't care what happens to me. So for me, I cannot talk to him about why he did that. I cannot talk to Engineer Hersi why he sent my conversation to the media. I cannot do that. I will just focus on why I'm here in Tanzania. I'm not here because of Nugaz. I'm not here because of Engineer Hersi. I'm here to play for Yanga. So this is my only focus. So I cannot talk to them about anything else.
Okay, mpenzi mtazamaji, tunaendelea kupata utamu, uhondo, unono kutoka kwa Morrison mwenyewe, kama ulivyomsikia akijaribu kuelezea kwa nini hakwenda Shinyanga. Amekuonyesha kwenye kidole gumba chake kwamba alikuwa bado ana majeraha, na amezungumza kitu kimoja, anasema asingependa, yeye ni mchezaji wa amesema professional player ambaye anaelewa kabisa ukiwa una majeraha hauwezi ukacheza, lakini hakuwa amefanya mazoezi na timu kwa takriban siku 3. Anaona vipi utakwenda kucheza wakati hujafanya mazoezi, naona si sahihi, nataka kuwakosea nidhamu wachezaji wengine. Lakini wakati wachezaji wengine wakiwa wamesafiri na basi, yeye vipi anasafiri na ndege tena akiwa hajafanya mazoezi na timu? Ni kuwakosea pia wachezaji na kuwakatisha tamaa. Kwa aliamini wangerudi wangemkuta akiwa ameshakuwa fiti, angeungana na wenzake kuendelea kuipambania timu. Lakini ameongeza kufurahishwa na kile ambacho alikifanya afisa habari wao Juma Nugaz, kwa sababu alionyesha simu yake kwamba is not reachable, hapatikani. Anaamini kabisa kama Nugaz anaipigania club, basi anapaswa kuwapigania na wachezaji kama yeye, kwa sababu haya ni matatizo ya ndani ya klabu na hayapaswi kuwekwa hadharani namna yeye. Hakufurahia, lakini anasema hakuzungumza naye yeye kama alivyosema kuzungumza na kiongozi wake mwingine, lakini yeye yuko tayari kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga kwa pamoja kwa kushirikiana na wenzake kama ulivyomsikia. Kwa kifupi hivyo nimejaribu kufafanua ngengero. Unajua tena Kiingereza kimekuja na meli ndugu yangu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, niko mimi na Musa Mateja nyuma ya kamera tukiendelea kupata mahojiano haya, na sasa tunakwenda katika sehemu ya mwisho kumalizana na Benard Morrison kutoka Ghana.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi. Basi soma Championi au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funcargo ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.